Hapa ndipo mpatakapo mimi. Saa ingine utakuta mtu kwambia bwana, mimi yule mimi siwezi kwenda mazishini mwake, yule hata si Muislamu. Una uhakika gani? Unao hakika gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama ilipopitishwa janaiza ya nani? Ya Yahudi, na akatokwa na matozi akalia, akamwambia ya Rasulullah, innahu yahudiyun, akasema alaisat foho, hatufai kuiheshimu. Wewe mtu wamjua huyu ni Muislamu. Angalia katika kumtoa mtu katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Illa antara al-kufra bawahan, ila ukiona ukafiri hauna tafsiri nyingine yoyote, hauna tafsiri ila hili alifanyalo wazi wazi, sio kwamba moyoni mwake iwakusudia. Hatuja kutumwa sisi kufasiri nyoyo, fasiri kitu wazi. Sasa katika matatizo yaliyoenea siku hizi, kuna watu kwambia mimi siendi kumswalia fulani, siendi mazishi ya fulani, na sasa yatafika mabaya zaidi, haswa kwa hizi siasa za kikwetu. Ambia ule ni si mrengo wetu, mimi siendi mazishi. Hii ni haki yako, si haki ya mrengo. Wewe uliorengwa. Ukimsikia mtu ana mrengo, huyo yeye amerengwa. Ni urengewe ndo akawa na mrengo, lakini ikiwa wewe hukurengwa utakuwa yeye na mrengo. Kiamu kuambia wewe ni mrengo ni tukano, lakini kuna watu kwambia siku hizi mimi ni mrengo. Basi wewe ni mrengo, rengwa peke yako, usirengeshe na sisi. Sasa katika haki ndo nikasema haimaanishi mtu kuletwa msikitini kwamba lazima awe ratibu, ila ni tuwahimize na kuambia bwana wewe bwana, msikiti jirani hapa huji kuswali, ukifa utakwenda kuswali msikiti mwingine, hatukubali kutia hapa, lakini tusimkatalie, ni haki yake. Ile kama kumfanya nini, kumshajiisha ili aje na yeye aswali, lakini ni haki ya kila Muislamu kupewa priority ya kuswaliwa na kila Muislamu. Kwa hiyo mzee wetu mzee Hassan si maana kwa tu yeye ratibu, la, ana haki ya msikiti wowote wote. Muislamu yoyote ana haki, hasa ikiwa ilia mambo la, lakini amekufa lazima apewe priority. Hapa Shibu ukija swala ya janaiza, wenyewe wale walofiliwa tuwapa wao priority ya kuzungumza, tuwapa wao nafasi kubwa ya kumswalia maiti. Ndio wangu mzee Hassan anambia endesha wewe,
Hapa shilingi 484,900.
Lakini kawaida hapa yoyote ana haki.
900.
Siseme sijui huyu wa msikiti fulani, sijui yuko uswali fulani, ana haki kuletwa hapa Shibu wakati wowote.
Sasa sijajua ikakusudia tisa au nne.
Mimi zingine mtu nipigia simu, bwana, tumefiliwa, tunaweza kuja Shibu? La, kama gani? Harusi omba ruhusa, lakini mkifo hakuna weza kukataza, na akatazao maiti hoyo ana walaki. Ukataze maiti wewe bwana, hakuna katika Uislamu mwanadamu aweza kudharauliwa, lakini akifa huheshimiwa sana. Na ndio ukaona hata lile kaburi hatufai kufanya nini, kulikanyaga. Lakini mtu aweza kalala kukwambia bwana, hebu panda hapa juu nikanyaga, kwa ruhusa yake. Lakini akifa useme ah, huyo kwa ukimkanda kila siku ukimkanyaga. Ah, alipokuwa hai sawa, sasa amekufa, heshimu kaburi lake, ufai kulikanyaga. Angalia, wewe ukanyage yeye, wewe ukanyaga mchanga, yeye uko huko masafatul qasr. Lakini maadamu hapa kulikuwa na mtu, heshimu hii sehemu, ingawa alikufa ni mwanamke. Lakini na sisi tuna wanawake majumbani. Mzee wetu mzee Hassan aomba tupeleke salamu, kama kuna yoyote aliwahi kukosewa na mkewe, sawa ni kwa makusudiwa, sawa bila makusudiwa. Unajua binadamu zingine huona
Kwa hiyo
mimi sijamkosea mtu, una uhakika? Na ndio ukaona kwenye dua ya swala sisema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, na yale uyajuao mimi siyajui. Zingine mimi naweza kukosa bila mimi mwenyewe nisijue.
Unaweza mkosea mtu, pengine mtu tu amekusalimia wewe ukajitia hamnazo. Sasa usiogope kuomba msamaha, mwambie umenikosea nini? Binadamu naweza kukosea kwa kujua, naweza kukosa bila ya kujua. Aomba tumsamehe, tumuombee msamaha. Na kama kuna dhima yoyote, sawa amdai marhuma au adaiwa, na hapa ni muhimu jamani, tusisimame tuseme kama kuna mtu yoyote amdai babangu amdai kakangu aje, na anayedaiwa pia aje, na muwe makini. Kuna watu matapeli, hasa siku ile ya kufiliwa, aweza kwenda kwa huyu, aweza kwenda kwa kijana huyu akamwambia, bwana, babako alikuwa anamdai alfu, huyo pale roho wa nyepesi, shika, sitaki babangu aende na kwa mwingine, bwana, babako anamdai alfu, alfu hiyo hiyo idaiwe